Tuseme umekuwa malaya, unanikula na unakula dadangu, si ndio?
Kwa nini sasa babe? Ah, mimi sijamkula babe.
Unanikula na unakula dadangu, alafu ameze P2, yeah?
Sijamkula babe. Ni nini? Ah, sijamkula babe.
Ameze P2, Mwenye unapenda ameze tu P2 atoe mimba, si ndio?
Kuna mwenye anapenda babe. Kuna babe, tulie.
Bro, msoni nani?
Wewe acha kunibeba ujinga wewe.
Tulie nikuelezee.
Talk.
Unakula dadangu, unakula dadangu, hii makende yako hata naweza itoa.
Sijakula dada yako. Sio mimi. Kuna mtu anatumianga hiyo simu, sio mimi.
Unanisikia?
Sio mimi alikuwa anatumia hiyo message.
Kwa ndio maana hatuseme hata nikienda churches.
Wewe ndio umeleta hizi bako zote bro, sikuange na yeye.
Hebu niachishe. Wewe malaya wewe, kuja hapa.
Dada nini, si utulie.
Kuja.
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Ni muda ambao tuko hapa saa hizi. Mambo yamezidi kuchemka hapa na mambo venye yako mimi sijui iko namna gani. Unatuona hapa tukiwa mimi na rafiki yangu hapa anajiita Israel. How are you, mister?
Mfai.
Tangu nikufanyie ile kitu umeona hii kazi venye iko. Okay.
Iko salama kabisa.
Tuko na huyu msee hapa, labda wengi wanajiuliza huyu msee anafanya nini hapa. Aliniambia tutembee tembee na yeye huku kwa street tukimpea kitu kidogo, labda at least alikuwa anafanya kazi, lakini ile masaa yenye ako free pia anakuja hapa anapata kitu kidogo akinifanyia kazi kama security, si ndio? Si ulisema unaweza wabeba?
Eu, kabisa.
Kabisa.
Na chumanda bibaga ni za bure.
Sawa. Madam umesema unaitwa nani?
Naitwa Rinsi.
Rinzi. Bro ulisema unaitwa nani?
Faruk.
Faruk. So Faruk, mahali tuko hapa tunataka tujue ukweli. Unajua kitu ya kwanza, already wanasemanga a suspect anaweza, unajua suspect anashikwa.
Eh.
Analala ndani mpaka kesi iamuliwe iko fit ndo suspect aachiliwe. Na si tusha suspect. Na mamako hapa na tunataka tu tuelezee bro. Huyu mtoto mbona anakutext hivyo?
Hizo message najaribu kumuelezea hadi si zangu asikii.
Za nini?
Ni za nani?
Si nimemwambia kuna jamaa anaishi huko kwa hiyo tips ndio wanaongeanga na yeye huko.
Aje. Aje, P2 zinabaiwaje?
Si ni muri wangu.
Pitu
Aje.
Sasa anabai kwa sasa wanaongea na
zinabaiwa aje?
Na kumtumia
yeye hizo story.
Okay, ni sawa.
punch.
Nani? Mimi unajua mambo sipendangi kusikiza. Madam simama hapa. Ndugu yangu kuja hapa. Kuja tu washikie hii simu wapelekane. Cause mimi ndawauliza maswali. Usiwaulize kitu, wacha wenyewe waulizane. Waulizane ni maswali.
Okay, amekula demo form 3, sister yangu, si ndio? Nataka aniambie tu walianzana aje?
Muulize yeye mwenyewe, usiulize huyu, uliza huyu.
Mlianzana aje? Aje how?
Ai, nimekwambia sio mimi, sio mimi.
Sister yangu kitu ya kwanza. Sio wewe, ni nani? Ni nani?
Nitakuonyesha huyo mmoja. Si tunaenda na wewe kwa nyumba hivyo.
Utanionyeshaje?
Si tunaenda na wewe na kwa nyumba, si nitakuonyesha ni nani.
Siendi, siendi na siendi.
Tunaenda hadi kwake.
Nataka uniambie ni nani?
Eh, sasa unataka miaka 4 ishe tu hivyo. Nitakuonyesha hadi kwake.
Wache ipotelee.
Ipotelea aje?
Itamwagika kama vile maji ilimwagika ikaisha.
Ai, sasa niache na sister yako ama unataka aje?
We ishi na yeye.
Aje sasa?
Si venye ulikuwa unataka, si umemkula already ball.
Si nimekwambia sio mimi. Sasa unataka nishinde nikikuelezea aje tena babe?
Ndio mtoi. Kwani ulikuwa wewe umekuwa tu malaya, si ndio?
Sasa unashinda ukiniitaita malaya hata una.
We ni malaya tu, ama nitoe hizi makende zako?
Kwani nimekuuliza aje?
Hakuna mwanaume wa malaya.
Eh, kwani nimekuuliza aje?
We bro, usijaribu kuongea, usijaribu kuongea. Huyu jamaa amekula P2 kwanza, namwambia ameze P2 already ako na ball yake na already wakienda next time anakuja.
Ah, huyu mabro kwanza ndio ameleta hizo ngori zote hapa.
Aje? Term gani sasa ajua anakuja?
Unajua aje ni yangu, uko na evidence gani?
Hebu niko na evidence, SMS ziko hapo.
Unajua aje kama ni mimi alikuwa anatumia? Si tungoje apate mtoi basi tufanye DNA.
Ni wewe P2 mlianzania P2 ball ndio hiyo ako nayo, unataka aje?
Tutafanya DNA.
Na usiniongeleshe ujinga.
Tutafanya DNA.
Usiniongeleshe ujinga.
Ai. Pia yeye mama. Si hata huyo mtoto akiona si utaona hatufanani hadi.
Usiniongeleshe ujinga baba. Usiniongeleshe ujinga. Aje DNA aje? Uko na doza DNA ama mimi ndio nakupea do?
Tatoa fanya.
Unaniongelesha ujinga sio?
Sisi tunakuongelesha ujinga.
Aje? Form 3. Wewe ugojea niende church mnakulana.
Church gani? Uko na evidence gani tumekulana na yeye?
Eh? P2 ulikuwa unabai za nini P2?
Ushaitupata na yeye, ushaitupata na yeye.
Ndio maana nikiingia kwa nyumba mpaka unanisave baby mama, si ndio? Baby mama.
Sio ni baby mama wangu ama wewe ni
Wewe usiniongeleshe ujinga wewe, usiniongeleshe ujinga, usiniongeleshe ujinga.
tulia pia wewe. Sasa wataka kuonyesha aje watu venye unakuanga simba kwa hiyo keja?
Niambie. Niambie. Niambie, usiniongeleshe ujinga.
Tulia pia wewe.
Mimi usiniongeleshe ujinga.
Basi utulie pia wewe.
Na utakula kofi baba. Usiniongeleshe ujinga.
Tulia wewe, kwani unataka kushinda vita, unataka kushinda vita utapigana mpaka lini next year?
Natulia nini? Ongea. Tunaachana hapa leo leo.
Mnaachana nani?
Na wewe.
Ai, labda ujiache.
Naenda.
Ai, wewe acha wewe.
Naenda.
Naenda wapi?
Kwa sijui.
Tunaenda na yeye kwanza. Hebu kwanza tunafaa kuenda kejani kwanza.
Hiyo ni ujinga. Aje. Imagine
Kuna shughuli tunafaa kufanya kejani na mtu hii hata hajadishi.
enda, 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 enda umlee. Enda umlee sasa. Hata mimi naweza rudi soko, naweza ng'ara nirudi soko.
Unarudi soko aje?
Nikuachie huyo sister yangu.
Ai, unarudi aje soko?
Wewe unaona nimezeeka, kuna wenye wanaona sijazeeka.
Labda urudi side ya kibanda basi sasa kwa nataka kurudi kwa soko.
Mjinga wewe. Usiniongeleshe ufala.
Soko.
Nipe hiyo kibeti yangu niende. Nipe hiyo kibeti yangu. Hebu toa hii kibeti yangu. Enda. Malaya.
Bro, so muombe msamaha.
Cheki, oya cheki unaenda wapi? Si utulie baby, ni nini?
Nini? Nini unaniambia?
Si relax baby, si wacha tuongee.
Nini unaniambia? Aje? Aje?
Sina kwambia tuongee. Sasa hiyo uko na evidence gani?
Aje? Sawa, aongee.
Ni mimi ndio niko uko na evidence gani hiyo ni mimba yangu baby?
Ongee. Hebu ongea. Ongea kama injili. Peana maneno kama ibada.
Hii church unaenda endanga ndio inafanya unakuwa hivi.
Ongea, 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 ongea.
Ni nini?
Church saa hii umekula sister yangu, sasa saa hii imekuwa church, si ndio?
Acha. Sister yako nilimkulia wapi baby?
B2 imetoka wapi?
Madamu, kulikuwa aje?
Ai, uko na evidence gani?
Hebu nikuulize.
Anagoja punch, mtumie kwanza hiyo punch.
Zangu hizo nimetuma.
Hebu mtumie hiyo punch kwanza.
Kwani mimi ndio namtumia?
Madamu, sikuze, kulikuwa aje ndo huyu akapea mtoto mimba akiwa kwenu?
Hata mi nashindwa. Mi hutoka 7 on Sunday, naenda first service, tunamaliza kitu saa 3:30, mi narudi
Na huyu mtoto.
Sasa alipata mimba Sunday first.
hao.
So huyu mtoto alikuja kwako kufanya nini?
Alikuwa amekuja riziki.
Riziki aje? Nataka tu nielezee from.
Sikupumzika ile, unaweza chukua dada yako umwambie kuja mam, juu yeye ndio mdogo kwetu, kuja unitembelee kiasi. Juu by the way tulikuwa tumependana sana, tunapendana sana na huyo sister yangu sana sana, nampenda, nampenda.
Mdogo. Wewe ni namba ngapi kwenu?
Namba 4,
Na huyo mtoto namba ngapi?
namba 5 ya mwisho.
Namba 5 ya mwisho. So wazazi wako wanajua huyo.
Kabisa.
So bro, ushaharibu CV kwa wazazi.
Kuna CV nimeharibu. Namuuliza ni evidence gani yako nayo.
So ni bro,
Kwani chuma
Ashaharibu,
evidence gana simu ndio
ime
ashaharibu.
hii.
Ndio hii simu.
kwani ni mimi alikuwa anatumia? Si
Okay.
Kitu ya kwanza
Aya,
nimekwambia kuna mzee amekuwa akitumia
P2, kitu
aya, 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 aya.
hii phone yangu.
ya pili nitumie punch.
Na hebu nikuulize bro. We aya, kama ni msee, huyu mtoto ako na miaka ngapi?
Aje, aje,
17 years.
17. Na text zimepatikana kwa simu yako.
imagine huyu
So who to blame? Wewe unapeana simu mtoto mdogo akatiwe.
aje.
Ai, sa unadai aje mama pia?
Nadai tuwachane saa hii.
Bro, siongee unadai aje.
Na si ati uniambie tunadai aje, naweza dai hata nikutoa hizi mavitu zako hizi
You know these are police case.
Ai, nimekwambia hizi ukitoa nitaweka za chuma.
zenye zinafanya ulale. Hizi makenda zako hata naweza zinyorosha vibaya sana.
Hizi nitaweka za chuma hizi hazinishtui. Nitakuwa na mdinya na hizo za chuma pia.
Takataka malaya wewe. Hata in fact enda mlee huyo mtoto, naweza rudi soko.
Nimekwambia soko ukirudi labda uende kwa side ya kibanda.
Narudi tena soko baba.
Sasa haiwezi rudi. Mimi ndio wako mpaka mwisho.
Malaya. Tuseme ni mchenzi hivi na kuheshimu, unaheshimika kwetu.
Mimi ndio wako mpaka mwisho, wewe acha.
Mimi tumeenda kwetu, tumeenda kwenyu. Sasa hii ni story gani jamani?
Cheki bro, unajua yenyewe hata ndio umeleta hizi ngori zote. Na nilikuwa nimekuambia bro hizi story bana.
Wewe umbu wa wewe. Ah.
Nini?
So madam, which is which? Mimi sielewi hii mambo.
Tuachane. Tuachane.
Ai, mimi hatuachani. Kwa nini tuachane?
Na information, nikupe information yenye ya kunyoroshea maneno, unisahau kwa maisha yako.
Ai, enda ufile divorce tuachane.
Uende uambie mzazi wako mlee huyo mtoto na plus huyo mwenye ako na mimba anakuja, mkae na yeye.
Wewe uko na wazazi, wewe uko na wazazi.
Mi naenda. Niko na wao.
So unaenda unamwachia mtoto wenye mmezaa na yeye ama unamaanisha
Unasikia
Mwenye anakuja,
mtoto mgani?
venye saa zingine anaongeanga sijui anaongeanga nini hadi yeye.
mwenye ako na hiyo ball huyo sister yangu, amwende hiyo ushago, amtoe kwa shule, wakae na yeye. Wale huyo mtoto mwenye tulikuwa tumebaki na yeye.
Saa zingine unaongeanga sijui aje.
Oh, so unamaanisha aoe sister.
Amuoe, nimemwachia. Sasa hii naenda kurudi soko blow.
Tamuoa nikae na yeye pia yeye. Kwani saa soko gani?
Naenda kurudi soko mama.
Nimekwambia soko urudi side ya kibanda, nimekwambia urudi kukua kibanda.
Naenda kurudi soko. Wacha niko. Hiyo sasa ni shauri yako.
Enda ufile divorce.
So bro, mimi ningependa tu kukuuliza. Wewe unaona tu umefanya vizuri tu. Wewe unaona tu umefanya vizuri.
Ah, mi hakuna evidence mko nayo ni mimi.
Hii ni shetani ya mwanaume hii.
Kwani uko na evidence ni mimi?
Wewe ni shetani ya mwanaume umbo wa hii.
Uko na evidence? Kuna evidence uko nayo?
Na mbona unaniongelesha hivyo maneno machafu umbo wa hii?
Nini pia unaniongelesha aje pia eh?
Enda umkure.
Eh, kwenda mdinya kwenda huko.
Ni mwanaume mgani huyo anakula mtoto wa form 3 17 years?
Nitamdinya.
Kwanza sister yangu.
Ai.
Umeniuma sana.
So alikuwanga analala naye kwa hiyo nyumba tu.
Imagine.
Mtoto amekuwa nyumbani wakati wamekuwa wamefunga shule.
Imagine.
Ndio alikuja anakuja kulala na yeye. Bro, hujafanya vizuri.
Ah, mi nauliza ni evidence gani mko nayo nimemdinya?
Ah, bro, hujafanya vizuri.
Huyo ameniuma sana.
Bro, ushaharibu CV hata kwa wazazi. Wewe ushaharibu CV.
Hivyo basi amesema si basi aniachie mtoi aende.
We enda.
Niachie mtoi wewe uishie.
We enda. Enda.
Wewe uishie.
Lakini hata bro uogopi hata kushikwa, unasema tu weenda.
Enda umbwa hii. Takataka.
Hakuna evidence ako nayo.
Bro, evidence iko kwa hii simu, hii simu
Hakuna evidence hizi
Simu kwani msee
iko na nini?
ni SMS ama hii ni kuma zako umbwa hii.
tumia watu hutumia hadi simu kuiba simu za wenyewe.
Bro, watu hawa watu aya, na mwenye amepatikana na hiyo simu huyo mtu ndo
Aje
Eh, sasa
ushikwa.
pattern
tutaenda kwa koti,
Sawa?
sichukuangi
nitaelezea kwa koti, nitaji explain kwa koti.
Eh?
excuse mimi sichukuangi nini simu.
Nimekwambia nitakuonyesha.
Kila saa nakataa nayo, unaona?
Nimekwambia nitakuonyesha
Na ndio unaona akinise ati baby mama.
mwenye anadinya sister yako.
Hiyo ni kusema nini? Kila saa simu pattern.
Nimekuonyesha mwenye anadinya sister yako, wewe acha.
Kila saa simu nikimwambia nisaidie simu at least tuwekee mtoto game hataki.
Hataki, anaficha simu.
Simu yangu, simu yangu.
Anafichanga.
That's why it's called my phone.
Lakini yangu babe nisaidie niashe.
My phone.
Babe.
My phone.
My foot, your phone, your foot.
Sasa madam, according to hii kitu ikifika kwa wazazi, wewe utachukuliwa hatua gani na wazazi wako?
Nataka tuachane, tupeane divorce.
Na huyu.
Simtaki.
Na wazazi wataichukulia aje? Mtoto amepata mimba akiwa kwako.
Sasa hiyo imagine sasa watanichukuaje?
Wazazi watachukulia aje?
Hata mimi nashindwa.
Ah, wewe ndio uko irresponsible.
Sasa yeye ndiye anajiaibisha.
Sister yako anajipigishanga miti huko kwa hiyo plot, alafu nashinda ukiniambia hapa ni nini?
Hakuna. Ah ah. Hakuna sasa kitu yenye naweza ongea ingine.
Ah, acha.
Tunapeania hapa divorce, my friend.
Juzi nilipata sister yako huko rooftop na msee huko, alafu nataka kuniambia.
Wewe kwa tulimpata rooftop na msee, wewe ulimwambia.
Mzee ni wewe. Wewe mzee ni wewe. Mbona huku niambia? Wewe mbona huku niambia?
Ulimwambia, ulimpata rooftop na mtu, ulikuja ukamwambia.
Mimi na mtu ni si ni mtu mzima.
Tupeane leo divorce, naenda na naenda.
Alafu
Eh, alafu nini?
Sasa unaenda wapi? Swali tu, unaenda wapi?
Mimi naenda. Hata mimi sasa nimesema na nimekuambia na ushike hiyo neno, naweza rudi soko.
mimi nimekwambia soko, mimi nashinda nikikurudia.
Naenda. Hiyo ni shauri yako.
Soko utarudi kwa kibanda, ukue kibanda.
Sasa madamu kuja kwanza, madamu kuja.
Eh?
Unaniambia nirudi nifanye nini?
Okay.
Na argue na nani?
Sina mimi
So ni kurili okay.
Na
So bro
ni bwana wako ama mimi
bwana ya nani?
nimrelease aende.
ni
Nimrelease aende.
Eh,
Nimrelease aende.
unaenda wapi? Ndio namuuliza anaenda wapi?
naenda kurudi soko.
Unaishia wapi? Kurudi soko gani?
Akakule huyo dem mwenye anataka huyo sister yangu.
Sasa akikuja atupate na yeye ama apate saa mimi ndio
Huyo ni bibi yako. Endeni mlee
Okay bro.
bwanake.
huyo mtoto.
Bro sikiza bro, before wacha tu na yeye aende.
Usinisumbue.
Sasa kwani kwani umehama hadi?
Bro nikuulize.
Umehama?
So bro, kwani kulikuwa aje? Niambie tu kulikuwa aje before.
Naenda wapi? Na kwa kichwa ngumu.
Jambo. Bro, kulikuwa aje yani? Kulikuwa aje bro?
Ah, kuna mambo nakukua. Si mimi nakwambia huyu dem bana, mimi huyu dem.
Huyu
Huyu sister yake man.
kulikuwa, wewe niambie tu ni wa side yenye wewe unajua kulikuwa aje.
Huyu sister yake mimi sijai gonga, mimi hata sijai mguza. Mimi kwanza huyu dem anajipigisha pigisha sana bana kwa hiyo
So shida ni nini? Lakini bro, si messages zimepatikana kwa simu yako. Sio hata nimekupea.
ziko ndo hii.
Zimepatikana hizo messages mbona zimekuja kwa simu yako?
Bana, ndio maana siku hata ulikuwa na unaona hakuna kitu kingine umepata kwa hiyo simu isipokuwa hiyo story ya sister yake. Ndio maana nilikuwa na hesitate. Unaona, juu nilikumbuka guy kuna vitu zenye zimekuwa kwa hii simu sijaitoa. Unacheki? Sasa ningefanya.
So wewe ulikuwa unajua huyu mtoto mnachat na yeye, lakini wote mwenyewe unasema huku umeaitoa.
Sasa ni mtu mzima, sasa ni mtu mzima.
Bro, mtoto wa 17 years ni mtu mzima?
Ni mtu mzima, in the next month atakuwa 18.
Hapana bro. Bro, usiseme for the hata bro hata akuwa amebakia siku mbili, hakuwa hata amebakia siku mbili kufikisha hiyo 18 bro. Kushikwa utashikwa tu. Umenipata? Hata akuwa amebakisha siku moja kufikisha 18 na inasoma hiyo miezi.
Sasa kama sasa
Inasoma hiyo miaka less than 18 bro, utashikwa tu.
bro, we ndio hata umeleta hizi mambo zote, hata hazikuwa zi happen hizi vitu. Sasa hata tungekuwa kijani maybe tunapigana tu makadoli huko hivi.
So ushaharibu jina kwa wazazi. Itakuwaje? Unajua bro unaweza shikwa.
Nitakaa na huyo sister yake. Hivyo ndio anataka. Nitangoja huyo sister yake.
Then ukae naye.
Eh, nitakaa na yeye.
Wazazi watakubali?
Sasa ni shauri yao. Sasa nitafanya aje sasa?
Sasa bro, mtoto wa form 3. Mtoto wa form 3.
Sasa huyu dem ananisingizia hadi hakuna evidence ako nayo isipokuwa hizo messages. Huyu dem mimi nakwambia, huyu dem anajua acha machumu zote. Bangi yeye ndiye anajua kwenye zinatoka.
Mgani huyu wako?
Huyo sister yake.
So mnavutanga naye banki.
Ya, mimi nampata umesikia nimekwambia nimempata rooftop day ingine. Sasa mimi nitashinda nikiingilia mambo ya mtu mzima. Huyo dem by the way ukimuona ni mbigi. Hata huwezi dhani ni mtoto.
Ulimpata rooftop akifanya nini?
Na mhurio fulani huko akipiga matire, unaona? Sasa mimi nitashinda nikifuata watu wazima ati nauliza tunafanya nini na yeye?
So nani alimleta kwenu kwa nyumba yenu?
Ni sister yake.
Alimleta afanye nini?
Alikuwa amemleta atembee, unaona? Anakuja kutembea kifunga chuo.
O, wakifunga shule anakuja kutembea.
Sasa huwa anakuja
Kila wakifunga shule anakuja kutembea.
anakuja kutembea. Sasa saizi ni ngori tu, sijui hata ni ngori gani bro, hata sijui nifanye aje.
Lakini bro, we bro sikiza. We kitu ungefanya bro, ungehurumia huyu mtoto. Si vizuri kuteka that advantage kwa sababu unapata mtoto rooftop, sijui ati anavuta bangi, anafanya aje ama ako na watu huko. So pia uteka advantage ya kukula huyu mtoto bro.
Mimi sijamkula, mimi sijamfinya.
This might be a police case na bro unaweza ishi ndani kwa muda mrefu.
Sasa mbona nifinye sasa sister ya manzi wa kwangu? Kwa nini? Si niende huko nje
Na mbona mtoto, mbona anakuexplainia wewe eti since akue kwako alipata mimba. Wewe ulichelewa kumtumia pesa ya P2. Akameza but haikuwork. Mbona bro?
Sasa since akuwe kwangu inamaanisha aje?
Si since akue kwa nyumba yako. Ati since mkulane na yeye akakwambia
Unasikia tunaishi plot the same na huyo jamaa.
jamaa mgani?
Huyo mwenye anakuambia, mwenye walikuwa naye rooftop.
Hey bro. Usiniambie ati hiyo msata. Na wewe si ndio umechat na yeye? Ukimwambia, akikwambia ati usifanye sister yangu ajue hii mambo sababu unaweza shikwa bure. Si alikuwa amekutext hivyo?
Acha tu bro, juu sasa hii story yote ishakuwa vile imekuwa.
Ishakuwa venye imekuwa.
Ishakuwa juu sasa nitafanya aje? Ni dua aje?
So wewe unataka tufanye aje? Sister amekataa. Sister ameenda na amesema kutakuwa kubaya. Akitaka atoke shule uishi na yeye, na ndio sasa waka after mama ama, wamekuja after mama bado.
Yeye anafaa kuja next week.
After.
Nitaenda kijani, nitaongea na mama, nitajua tu vile tutasort out.
Ameenda kwa nyumba? Kwani mnaishi wapi?
Sijui ameenda wapi na huku hadi.
Na nyinyi mnaishi wapi?
Najua kwenye huku kwenye ameenda, kwenye tumetoka, na sisi tunaishi huku hii side tulikuwa tunaenda huku.
So baada hajaenda kwa nyumba.
Hajaenda kwa nyumba, ameenda hizi sites.
So labda uko na kitu ya kumwambia kwa kamera, utashika tu hii simu mwambie kitu labda. Mimi hiyo mambo yenu labda mimi niko tu hapa kaa witness. Kuna kitu ya kumwambia?
Mi saa mama, mi nikwambia tu nakupenda bana. Saa hizi ngori, huyu jamaa ndiye ameleta hizo ngori zote, huyu ndiye ameleta hizo kuchachisha. Na jangori hizi ni vitu za kubonga, uelewe, ujue vile kunaenda, uache kunijudge na ujue hizi vitu. Nakuja kutafuta kwenye umeenda. Tunarudi kwa nyumba tukaangalia hadi mtoi tujamcheki bro.
Sasa bro, mjacheki mtoi. Sasa nyinyi mnaenda kucheki mtoi wakati wewe umekula mtoto wa shule. Is this right bro? Mtu afanyangi hivyo man. Acha nikwambie tu ukweli bro, mtu afanyangi hivyo. Huyu mtoto ni wa 17 years bwana. Hata pia ungekaa ufikirie kitu kinafanyika ni kitu kizuri ama ni kitu kibaya. Unaona, mtu ufikiria mbele. Usifikirie tu hapa ama mtu ufikiria after nimefanya hii na hii, kesho kutakuwa aje. Umenipata?
Unajua hizi ngori zote hadi ni wewe umeleta. Unajua uko na bibi kejani, utaenda tu usikiziwe vizuri, wewe ndio umeleta hizi ngori.
Na bro, wewe ukifanya hii mambo haukujua uko na bibi. Ukifanya hii mambo yote haukujua uko na bibi ama hii kitu itakuletea madhara. Hukujua?
Sikuwa najua itafika huku hii story hadi.
Hukujua itafika huko?
Sikuwa najua kuna mahali tutakuja tukupate kwa njia.
Na mmenipata, si ndio? Sawa basi. Wewe ukitaka kwenda penye yako ni sawa. Ukitaka ukiona hauendi ni sawa. Mimi ilikuwa tu kujua tu venye mnakaa, kama mtaenda shughuli zenu ni sawa bro.
Yaani nitafute.
Mkinitaka mtanipata tu hapa.
Bana bro, hiyo lakini hujafanya fiti.
Mimi nimefanya tu part yangu, my people. Mimi nimesema thank you manze. Whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV, we say thank you and we appreciate. Unajua huyu msee anachukulia hizi vitu kuwa rahisi. Huyu msee anachukulia hizi vitu kuwa rahisi. Sababu anadhani hii kitu ni kesi rahisi. Mtoto wa shule si kesi rahisi penye mtu anafikiria. Unaweza kaa ndani 35 years, eh? Kaa ndani milele. Haiwezi fikiria eti hao wazazi wataichukulia aje ama itakuwaje manze. Whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV, mimi sina lingine, nimesema asante, and if you have something to comment, comment down there at Kito Smart KE TV. Utuambie wazo ni lipi. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi na zaidi na zaidi. Tupatane next time. Bye bye.